Bana, ile kauli ambayo inasema hatujamaliza ndio kauli ambayo inatumika sana kwa sasa pale Msimbazi, ikiwa bado sajili za wachezaji mbalimbali zinaendelea kutoka sehemu tofauti tofauti. Tunajua bwana, vilabu tofauti tofauti kutoka Tanzania vimeshasajili watu mahili kutoka sehemu mbalimbali. Sasa hii imeenda mbali zaidi ambapo wanamsimbazi wamefurahia kuwepo tena au kurudi tena kwa Luis Jose Miquissone. Bwana, kupitia Instagram page ya Simba wameposti picha ambayo inamuonesha Luis Miquissone ambapo akiwa na tabasamu kali sana, lakini pia wamemsindikiza na moja ya caption ambayo ni tamu sana, wanakuambia amerudi anapostahili kuwepo, karibu tena nyumbani Luis Miquissone, alafu akaweka hashtag pale nguvu moja. Bwana, kitu ambacho ni cha kushangaza zaidi, hii posti ni moja ya posti ambayo imetembea katika mazingira ambayo ni makubwa sana. Bwana, ndani ya nusu saa tu hii posti ilikuwa imeshakuwa liked na watu 60,000, lakini kitu ambacho pia ni kizuri ilikuwa na zaidi ya comment 11,000. Sasa wanasimba wanakuambia hatujamaliza. Hii ni moja ya kitu ambacho walikuwa wanakisubiri sana pale Msimbazi. Bana, kitu ambacho nawakumbusha tu bwana kuhusiana na Luis Jose Miquissone, huyu amezaliwa mwaka 1995. Yani kwa kawaida tunakwambia mpaka sasa huyu mwamba na miaka 27. Kitu ambacho ni kingine pia ambacho ulikuwa hukijui, huyu jamani kutoka Mozambiki, kuna sehemu moja inaitwa Maputo, huko ndio sehemu ambayo amezaliwa. Na watu ambao pia wengine hawajui bwana, Luis Miquissone ni mzuri sana pale ambapo anacheza kama midfielder. Bwana, kwa watu ambao wanajua kuhusiana na mbwembwe za Luis Jose Miquissone. Bwana, kipindi kile chemistry ambayo ilikuwa imekaa sana inamhusisha huyu mwamba pamoja na Chama. Sasa wana Simba wameonyeshwa kufurahishwa zaidi na hichi kitendo kwa sababu Chama yupo. Lakini Luis Miquissone naye amerudi katika nafasi yake. Ukizingatia pia kuna sajili nyingine, kwa mfano kama mtu badi huyu hapa anamuita Ngoma. Bwana, sijui itakuwaje safari hii. Lakini pia ameshawahi kupita kwenye timu kubwa kabisa Afrika, moja ambayo ni timu ambayo alishawahi kupita Al Ahly, lakini pia Mamelodi Sundowns amecheza pale. Bwana, mambo ni mazuri, mambo ni moto sana. Sasa je, itakuwaje? Kumbuke tu pia leo ni siku ya wananchi ambao wanaiadhimisha pale uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni tarehe 22 leo. Hafra hafra ni nyingi sana pale, lakini ni kama design fulani hivi wana Simba wamekuja kuweka jambo lao ili kuweka competition fulani, tuone jambo gani ambalo litatembea sana. Bwana, mimi sitaki kuwa na comment sana. Wewe kama mtazamaji pia au msikilizaji una nafasi yako ya kuweka comment pale. Unamuona wapi kiwango chake cha msimu huu? Je, ni kweli ataperform kama ambavyo alitoka au kiwango chake kitakuwa katika namna ya tofauti? Ukizingatia bwana, msimu huu wanakuambia ni weka tuweke, afe kipa afe beki, lakini mpira inabidi ufike unapostahili. Itakuwaje wana Simba eh? Wana Simba eh? Hebu fanyeni kama mnatabasamu kutokana na hichi ambacho mmekiona. Najua wengi sana, kama wewe ni Simba basi utakuwa umefurahishwa na taarifa hii hapa. Sasa sijajua kwamba mapokezi ambayo yamechukuliwa ndio yale ambayo tutaenda kuyaona katika msimu huu wa 2023 2024. Bana, mambo ni mengi sana. Wanayanga nao wanasemaje? Kuna jambo gani litakuja kuhappen hapo baadaye? Izingatiwe tu kwamba Yanga nao ni wa moto kweli kweli. Hivi karibuni wamemtambulisha namba 6 wao Skudu. Bwana, mmoja wa wachezaji ambao wamepokelewa vizuri sana pale Jangwani ni pamoja na huyu kijana Skudu. Sasa itakuwaje? Je, battle litakuwaje? Mayele bado tetesi zake hazijakaa vizuri. Wapo ambao wanasema ni kwamba tayari ameshaondoka, lakini pia kuna wale ambao wanasema bado atakuwepo. Mimi bado sina majibu kamili ya kukupa wewe mpenzi mtazamaji, lakini za ndani kabisa unaambiwa Mayele ni kama design fulani hivi amepata sehemu kwa ajili ya kwenda kukiwasha. Je, anapoondoka itakuwaje huku nyuma? Kwa sababu kama unakumbuka misimu miwili ambayo imepita ni moja ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana. Amemaliza kama MVP msimu huu, lakini pia top scorer kabisa. Lakini kama unakumbuka pia katika ambayo imepita ni mtu ambaye amefanya vizuri sana. So tunataka kujua itakuwaje huko mbeleni, hapa Simba pale Yanga, hapa Yanga pale Simba. Wewe ni shabiki kutoka timu gani? Kama ni Simba basi sema Luis Jose Miquissone, alafu kama wewe ni Yanga sema Skudu. Bana, mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Bana, sauti kabisa hii hapa ya radi. Endelea kufuatilia Manara TV kwa ajili ya updates kali kutoka hapa. Naongelea michezo, burudani, siasa na subscribe katika channel yetu ya Manara TV, lakini pia pita pale Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha kinyama nyama.
Komenti zako pale, tu follow pale, waambie wana jamaa marafiki wote kwamba Manara TV ndio sehemu ambayo unaweza kupata updates za kila aina, au sio? Lakini pia usisahau kupita katika peji yangu kama Janjizi. Ukiingia pale basi wewe utakuwa wa kwanza unanifollow, lakini mimi nakufollow back bila kupoteza muda. Bwana, mimi mtu ambaye ananifollow bwana chap kwa haraka, basi mimi na mfollow back afu na kwa kinyamwezi kabisa pale. Si unaelewa mwanangu, au sio? Fanya hivyo afu mambo yanakuwa mazuri sana. Toa comment yako kuhusiana na ujio huu mpya wa Luis Jose Miquissone. Bwana, mambo ni moto, mambo ni bodo, mambo ni moto, mambo ni oji sana. See you until next time, au sio?